Watu wa Mungu tuko tayari. Kitabu cha Efeso sura ya 4. Efeso sura ya 4 mstari wa 31 na wa 32, Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Soma nyuma yangu, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Soma nyuma yangu mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sema amina. Nataka kuongelea juu ya uchungu. Uchungu. Jana wakati tunajifunza juu ya kujitambua kwenye wokovu, niligusia kidogo uchungu. Amina. Sema amina. Uchungu nikasema ni silaha ya adui anayoitumia kuua watu, njia zao, baraka zao, familia zao, ndoa zao na kila kitu nitakavyo kiaddress mahali hapa. Uchungu. Uchungu husababisha maafa makubwa katika maisha ya mtu. Ndio maana Mungu anasema hata wale wanaokasirika, anasema hasira yako isiruhusu mpaka jua kutua kabla hujaiondoa. Si ndio? Hasa hapa anasema uchungu wote na ghadhabu, ghadhabu na hasira. Ghadhabu ni mtu anaghafilika mpaka kichwa kinaharibika, kama vile ng'ombe amepigwa na fimbo ama na rungu, unaona analia, amechanganyikiwa, hajui atapitia mtoto, atapitia mtu mzima, unasema ondokeni, ondokeni, ondokeni. Yaani ameharibikiwa. Ghadhabu. Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na makelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mungu anasema yaondoke kwenu. Yaondoke kwenye wapi? Kwenye anga lako au kwenye shamba lako? Ama liondoke wapi? Maana yake yaondoke kwenye moyo wako. Na anasema hasira ya mpumbavu inakaa wapi? Angalia, hajasema hasira ya mtakatifu, ya mpumbavu inakaa kifuani. Mungu anapoona mtu amekasirika kupita kiasi, anamuona katika ulimwengu wa roho amevamiwa. Sasa uchungu ni roho. Uchungu nini ndugu zangu? Ni spirit inayotoka kwa shetani. Na watu wengi hawajajua inavyofanya kazi. Nitakuainishia vitu vichache. Uchungu husababisha maafa makubwa katika maisha ya mtu ama maisha ya watu ama maisha ya kanisa. Roho ya uchungu husababisha mtu kumwendea mtu kwa mganga. Ukiona mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji, kuna jambo linamshughulikia ndani. Wengi wao ni uchungu. Nasikilize. Roho ya uchungu husababisha yule aliyetendewa magumu, anasababisha kumpeleka mtu kwa mganga. Hata kama yule mtu alikuwa hatakagi kwenda kwa waganga, lakini kwa sababu ya uchungu kwa yale aliyotendewa, anaenda kwa uganga, lengo lake kwenda kulipiza kisasi. Labda hajanitambua Bwana, na kwenda Tanga atajua. Labda hajatambua mimi nani, na kwenda Sumbawanga hajajua. Hujasikia hizo kauli zamani? Kama ni Burundi kwa askofu wangu anasema nakupeleka TZ. Nikienda Tanzania utapata majibu yake. Maanake huyu mtu ametendewa jambo, hana namna yeyote kisheria ya kumshinda yule mtu, hana namna yote ya ushahidi, amebaki na uchungu. Anasema basi atajua mimi ni nani. Anakwenda kwa mganga kumpeleka huyo mtu.
Na akienda yuko tayari kulipa gharama yoyote, sababu yake alipize kisasi. Na nielewa kitu nasema? Mungu atusaidie. Na mtu mwingine anaweza kakosewa ndani yake akawa na uchungu. Mwingine unaona kuliko kukaa nyumbani na mauchungu yote, anaenda klabuni, anaenda kunywa pombe ili kupoteza uchungu. Anaenda kunywa pombe, anasema bora kuja amelewa kama sehemu ya kuondoa nini. Na mwingine anapata uchungu, anatoka nje ya ndoa. Huyu mwanaume ananisumbua mimi. Anafikiria ni mwanaume peke yake, atajua anatoka nje ya ndoa kwenda kumaliza uchungu wake. Kumbe ni roho inayo muongoza kwenda kwenye uharibifu. Na nielewa kitu nasema? Lengo lake akapoteza uchungu. Mwanaume ananitesa mimi, mwanamke huyu ananitesa mimi. Anafikiri ni mwanamke peke yake, anatoka nje ya ndoa. Wapo au hawapo? Mwanamume huyu ananitesa, anatoka nje ya ndoa. Wengine wanaume wanapitiliza kabisa, wanakuta anaoa na kuoa. Lakini kuna kitu kilitokea akapata uchungu. Kama sehemu ya kumkomoa mwenzi wake, anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kama sehemu ya kumkomoa mume wake, anatoka nje ya ndoa. Baadaye anasikia mke wako bwana, tuna wasiwasi ni kama anatembeaga na fulani. Acha ta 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 ta. Usipoangalia ile ndoa. Lakini bidhaa iliyokuja ndani ya mioyo yao ni nini? Chungu. Uchungu umesababishaga waliotendewa wakawa na uchungu, wamejisababishaga kujiua. Mtu hawezi kwenda kujiua from nowhere bila sababu. Ni sawa si sawa? Utamkuta mtu anazunguka sema, maisha haya ya nini bwana? Mbona akina fulani hawapo? Nao si waliishi bwana. Ujue huyu mtu kuna kitu kinamuumiza ndani, lakini anashindwa kumshirikisha mtu. Na wanasema achana hiyo mawazo ya kijinga bwana, acha. Sawa bwana. Lakini ndani yake ile roho imemtawala ya uchungu. Baada ya muda unasikia amejiua. Wanasema jamani, uchungu husababisha watu kuuana. Wajonaga mtu anainuka kamuua mke wake, anainuka anaua mtoto, anainuka anamuua mtu mwingine. Ni sawa si sawa? Lakini yule mtu hivi mtu ameamka, tumekutana na we, una amani, umetoka kwenye shughuli zako, utaondoka kwenda kujiua tu. Kuna kitu umekosewa, umeumizwa, huna njia mbadala, ama hakuna mtu labda mwingine amejua lakini hakujachukulia kwa uzito. Nakuta mtu yule anasema litakalokuwa na liwe, unakwenda anaua mtu. Uchungu ni roho kutoka kuzimu. Na watu wengi wameteswa na hiyo roho namna hiyo. Wametendewa mambo sirini, wametendewa mambo pasipo ushahidi, wakajua kabisa mtu mwingine amedhulumiwa. Walipeana labda fedha, walipeana ahadi fulani, lakini yule mtu akamuaibisha, akabaki na uchungu, akasema atanitambua. Watawindana hata kama inapita miaka miwili, hata kama ni mitatu, ili watu wasione kwamba alikuwa ni yeye. Shida yao ilishamalizikaga. Mwisho anaenda kufanya tukio baya ambao watu hawatadhani ni yeye, analipiza kisasi. Sababu yake ni ndugu zangu? Roho ya uchungu. Ninakusihi katika jina la Yesu, usipate nafasi ya roho ya uchungu ndani yako, itakuharibia kila kitu. Ndio maana Biblia inasema hivi, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Mtu anayesamehe maana yake alitendewa mambo mabaya. Mungu asema samehe. Kusamehe haimaanishi kwenda kukaa pamoja naye, maana yake usiwe na neno naye moyoni mwako. Na nielewa kitu nasema? Watu wengine walisamehe wakasema, si Biblia inasema naye tusamehe, tusamehe. Na mimi nasamehe ili ajue nimemsamehe, naenda kula kwake, naenda kusamehe ili atanipa kitu. Si nimesamehe, hata Mungu watakuua.
Wewe unayejua sheria ya Mungu, msamehe kutoka moyoni, usiwe na neno naye. Wewe ambaye huna neno naye, unaweza ukamlisha, unaweza ukamnywesha, unaweza ukamsaidia ili ajue huna neno naye. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo uchungu una madhara makubwa. Umepoteza ndoa nyingi. Mpaka wewe fuatilia ndoa ambao wamefarakana. Haijaanza tu wameamka asubuhi sema mimi sikutaki. Kuna kitu kilitembea kikajaa kwenye mioyo, hawakukiachilia, hawakumalizana. Ikaanza uchungu taratibu na tafsiri nyingi ndani. Mwisho wale watu wanaweza kwenda kuuana, wanaweza kupeana sumu, wanaweza wakaharibiana. Uchungu, roho ya uchungu. Ndio maana inasababisha watu wengi kujiua. Roho ya uchungu. Ngoja nisemee hili kwa kanisa. Watu wengine kanisani napoenda vizuri, wakajikuta adui amepata nafasi ndani ya kanisa, watu wakapata uchungu. Mtu akapata nini? Anapopatwa na uchungu, utamtambuaje? Anaanza kuombea mwenzake maombi mabaya. Anaanza kumwombea mwenzake aliyoko ndani ya mwili wa Kristo maneno mabaya, maombi mabaya. Mungu kutana naye, namuua kabisa, namteketeza kwa moto, asiishi, nampa wiki moja awe amekufa. Mungu, yani wewe sasa wewe ndio Mungu, na muamuru Mungu kama mtumishi, muue, muue. Unakuta hata hafi. Kadri unavyoomba afe, hafi. Kwa sababu wewe umevamiwa na roho ya nini? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuona wewe ni muuaji. Hata kama unabeba Biblia. Ndio shetani anapataka nafasi ya faraka namna hii. Ukuta mwenzako amekuja amekaa hapo, utaenda shetani huyu. Ndio ukaa huko. Amekaa huko unasema shetani akaa. Akakuta mwingine amekuta ibada imeharibika, anaondoka. Anajifanya anaenda uani ndio nyumbani. Maana amemuona shetani. Angalia asilimia kubwa ya watu wa Mungu walioacha wokovu, waliomwacha Mungu, hawakumwacha kwa sababu wamekosana na Mungu, walimwacha kwa sababu ya kutendewa mambo mabaya na watu. Anasema kwa sababu niko hapa sitaki hata huyo Mungu, siendi. Lakini mwambie wewe umekosana nini na Mungu? Lakini hao si watumishi wake. Hao si wa nini? Watu wengi wanakunywa pombe, wengi wamerudi duniani, wengi wanafanya dhambi. Ukimuuliza kwa nini na wewe ulikuwa unamjua Mungu, ni kwa sababu anakuambia kina fulani, akina fulani. Wao ndio walikupa wewe wokovu. Hao ndio waliokuumba. Hao ndio ambao uliwapokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kwa sababu walipokuumiza ukakaa na uchungu. Kataa roho ya uchungu. Mwaka moja baada Mungu aanza kunisaidia saidia, nikaondoka. Mungu akaniambia nenda nyumbani kwenu. Ulikuwa na njaa mwaka fulani. Ananiambia nenda nyumbani kwenu. Kwa na njaa sana. Silikuwa mwaka gani watumishi kama mnajua wa huku. Kwa kuna njaa sana miaka nyuma. Njaa. Singida nzima mvua ilikuwa haijanyesha. Kwa hiyo watu walikuwa wanatembeaga mpaka na miguu kwenda Katesh mpaka Babati. Kwa hakuna chakula kabisa. Mimi nikapanda basi moja inaitwa Karimu toka Arusha. Nimesaga debe mbili ya mahindi. Nimebeba mpaka na mafuta na nini. Lakini nilikuwa naomba Mungu kwenye hii njaa ambao watu hawalagi hata mchana na watu wengi wakuti kwenye maboma wameendaga kuhemea, unakuta wazee wazee ndio wamebaki kwenye maboma wanangojea watoto wao waume zao. Nikamwambia sasa nikishuka barabarani, kutoka barabarani kwenda nyumbani kwetu ni kama kilomita 5.
Nikamwambia sasa nikikutana na njiani si wataninyang'anya hii unga. Labda basi chelewa chelewa ufike usiku. Pamoja nimeokoka lakini naambia Mungu chelewesha chelewesha basi. Basi siku hiyo ndio linawahi. We. Naambia basi naona kierere si uchelewe. Mungu shika basi lichelewe. Sasa nikuulize, hayo ilikuwa maombi kweli? Mungu anaangalia. Sio kila maombi pia sema ombeni nanyi mtapewa. Wengine wengi hamjapewa. Kwa nini mnaomba vibaya? Sio dhambi lakini mnaomba vibaya. Siku hiyo basi likawahi, linapita mlima Gihandu kupita kati mlima Gihandu. Pia Mungu siliharibike tu hata hapa, lakini lisiharibike shida kubwa. Tufike usiku watu wasinini. Basi asema hakuna kuharibika hapa. Hey. TRM. Nikashuka na mzigo wangu. Piga mahesabu, hakuna mtu. Kimya. Kajitwisha debe zangu mbili hapa za unga na mafuta. Kaanza kusema basi Mungu, wapige upofu basi wasinione. Hayo yote ni mahangaiko ya mwili tu. Kuna maombi ya mwili, kuna maombi ya roho. Na ukiusikiliza sana mwili uyafanyi mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu naye ni mwaminifu, akanisaidia. Sikukutana na mtu hata huyu. Hata mmoja. Mpaka nikafika nyumbani. Kimya. Mama akaniona, alikuwa anaokota kuni, asema nani huyu amekatiza, ameacha barabara, anaelekea kwangu, nani huyu? Kufika karibu na nyumba, mama akapata ufahamu, akaniona, akakimbia kuja. Ndio mara ya kwanza mama yangu akanikumbatia na kuniombea. Usiku nimelala nikaona moshi unatoka hapa. Nikamwambia Mungu, mbona moshi? Mtu akanitokea kwenye ulimwengu wa roho, akaniambia nimeondoa laana ya wazazi. Mheshimu baba yako na mama yako, uwe heri, ukae siku nyingi duniani. Watu wengi hawajuagi hiyo. Ukae miaka mingi hapa wapi? Ukiwa heri. Ukiwa heri. Mungu akanifundisha nikamshukuru. Siku moja tunaenda kumwombea ndugu mmoja kule Tabora, maeneo ya Igunga. Kufika ule mlima Siakenke kabla wa China kutengeneza barabara huku pande huu, silikuwa ule mteremko mbaya sana. Kwa magari ukifika hapo unanyamaza mwenyewe. Na likitumbukia huko mnaenda mbinguni. Kufika hapo watu wamenyamaza kimya. Mungu akanisemesha akaniambia, kamjengee nyumba mama yako. Kajenge nyumba ya mama yako. Nikamwambia hela iko wapi? Hapa ninapopelekwa Tabora nimepakiliwa tu kama mzigo. Akaniambia nitafanya njia mahali hakuna njia, lakini ukipata hiyo hela mjenge mama yako nyumba. Saa hiyo mimi nimetokea Arusha. Niko na ndugu mmoja anaitwa Amos, alikuwa anafanya kazi na wazungu, yeye ana pesa. Baba yake wanasemaga appendix, ambao mchanga unajaa kwenye nini? Alifanyiwa operation mara tatu. Madaktari wanasema mchanga unajaga tu kwenye huo mfuko huko. Kaambia tukikufanyia tena naweza ikawa sio sawa. Akamwambia mtoto wake Arusha, akamwambia sasa hii ni mara ya mwisho, imekuwa hatari. Akaja akaniambia mchungaji, twende kamwambia baba yangu na kuomba. Nikamwambia asipopona, apone asipone, wewe twende. Nikamwambia asipopona si utanipa nauli, weka nipe hela kabisa niweke hapa kwa tahadhari. Akaniambia baba, apone asipone fanyaje? Tukaenda. Ndipo kufika hapo Mungu akanisemesha. Na tulipoenda kwenda kuomba, kesho yake tukaondoka na huyo baba. Yuko hapo Igunga. Tukaenda hospitali kwenda kupima ili aandaliwe kesho yake au kesho kutwa afanyiwe operation. Ya basi. Maana yeye tulisema tumuombee tu Mungu ahusike. Usiku Mungu akamponya. Asubuhi tunakwenda, haya twende tumwambie. Unajisikia? Sema sisikii tena haya maumivu. Basi twende hospitali. Anasema Mungu, Mungu saidia Bwana. Hata akipona Mungu sintapewa hata mchele.
Hujapitaga kwenye mapito wewe. Mwili unaongeaga. Wewe ukishabarikiwa sasa wa kiroho moja wa moja, mwili unaongeaga. Kumbuka nimepakiwa, ninapelekwa. Na Mungu akafanya muujiza. Sasa kabla hajafanya muujiza, asubuhi naambia baba umeamkaje? Tulikesha usiku mpaka saa 7 saa 8. Ndio naambia tupumzike, lakini asubuhi tutakusindikiza hospitali. Sawa. Asubuhi baba umeamkaje? Mtoto wake anamuuliza. Anaona vizuri vijana wangu. Sisikia yale maumivu kabisa. Ilikuwa siwezi hata kufanya hivi. Oh, twende. Njiani namwambia Mungu, fika kwa daktari, Mungu onyesha njia kwamba umemponya. Maana ukimponya, wazo wengine ukimponya utapewa na mchele. Lakini kama hajampona mtu ana huzuni, watakusindikiza na nini? Na wewe nikuulize, watu wana huzuni watakupa nini? Si wataendelea kusema tuombee. Lakini mtu akifurahi, si hata kuku atapata shisha. Oh! Wewe hujui maisha, nakufundisha maisha. Sema amina. Mungu akitokezea uhitaji nao unajibiwa. Mungu asipotokezea, usipoangalia utakuwa tapeli. Kuna lugha miaka nyuma inasema toa ndugu, guswa ndugu, nipe hii, guswa. Umesikia hiyo? Mtu ameenda kwa mshirika, ameona kameza, ameona karedio, ameona katochi, ameona sio gani, anasema ndugu guswa, Mungu atakubariki. Kwa nini asikubariki wewe mpaka huyu aguswe? Sasa hiyo hamna lugha nyingine, ni utapeli. Akapimwa, wakasema mzee fulani umetumia kitu gani? Alisema tumia kitu gani? Na mimi nilikuwa nimekaa kwenye benchi nikasogelea hapo. Sasa najaribu kuigiza, lakini siku ile ungeniona. Umetumia kitu, mbona kama haionekani? Wako na mtoto wake. Mbona nini? Ule mchanga mbona kama haionekani? Ulitumia dawa gani? Nikasogelea. Nikajikuta na mimi nimechungulia. Wanambia huyu wa wapi? Anambia niko naye tu, ni kijana wangu pia. Badala aseme ndio mtumishi ambaye labda amefanya maombi. Hiyo hajasema. Anasema ni kijana wangu tu, pamoja ni vijana wangu hao. Vijana wangu, lakini kijana ametembelea tu, ni vijana wangu. Haya, lakini baba, sawa kijana, wewe unaweza kusubiri pale? Kaambia sawa. Nikakaa mlangoni, sijaenda kukaa hapo. Anasema hakuna, labda tuhakikishe kabisa tupige x-ray. Anasema sawa, wakapiga ultrasound, wakapiga. Baada ya dakika kama 25 nusu saa wakatoa hiyo karatasi. Hakuna appendix. He? Nikasema Mungu, kaa mbinguni usije duniani, maana huku watakuletea umbea. Tusaidie ukiwa huko huko. Hata wewe utafurahi hujafurahi. Nikamwambia Mungu kaa huko huko. Akapona. Wakaandikiwa kwamba hakuna shida na nini. Wakaruhusiwa. Wakanipa wakati, baba uone. Nikamwambia, si nilikwambia Mungu anaweza. Mungu anaweza. Saa hiyo nafikiri nilitembea tena hivi kinyonge. Natembea kama mtumishi. Hivi unafikiri hata hao watumishi walioinuliwa, wewe unafikiri waliinuliwa from now wako perfect? No. Wana madhaifu yao, Mungu anawakagua kila siku, anawafanya upya siku kwa siku, siku kwa siku, baadaye ndio unaweza kujifunza kwao. Sasa saa hiyo nafikiri wakawa wananiambia hakika Mungu amefanya. Nikamwambia basi twendeni tukamshukuru. Tukaenda nyumbani tukapiga magoti, baba watu wanalia, na mimi namshukuru, naambia baba asante, asante, asante. Baadaye wakafanya kosa, wasema baba utakula nini? Nikamwambia kama kuna kakuku kakuchoma. Sasa namwambia nani? Amos aliyenileta.
Si Mungu amejibu? Na ameniuliza unakula nini? Nikamwambia baba anauliza na mama hapo, angalau tukuandalie mgeni. Wao wanaongea sasa Kinyamwezi. Wanaongea ni naambia kama mwanamke kama kuna kuku hata angalau wakamfry fry hivi. Na nyumbani kwangu wala hamna cha kuku. Lakini wakapika kuku. Sasa wakafurahi. Siku hiyo tunataka tuondoke, wakatukataza. Kesho yake wakatukataza. Siku ya pili akasema bwana twendeni kiwandani kwangu kule, ana kiwanda cha nani? Cha kukoboa mpunga. Wakaenda kutupa mchele. Nikasema basi Mungu, mtumishi anarudi nyumbani na mchele, kwa sababu Mungu ameonekana. Naomba leo Mungu akaonekane leo katika maisha yako. Baada ya kilio huwa yanakuja majibu ambayo kila mtu atasema kama si Mungu kujifunua basi hakuna angeweza kaishi. Lakini uchungu ni silaha ya shetani. Jiepushe na roho ya nini ndugu zangu? Ya uchungu. Watu wengi wameombeana mabaya kanisani kwa sababu tu ya uchungu. Watu wengi, huduma nyingi zimekufa kwa sababu ya uchungu. Hata kama mtu anasema nani huyu anahubiri pale, anasema unasema wadhehebu gani huyo? Ili wanasema ndugu yule imani yake sio sawa. Unaona kama wanaongea vizuri, lakini kwa kweli ndani yake faraka, uchungu. Jilinde na roho ya uchungu. Ikikuingilia inaweza, nitakwambia kitu itakacholeta. Huduma nyingi zimekufa kwa sababu ya nini ndugu zangu? Uchungu. Maana watu wenye uchungu hawaamuagi katika haki. Hivi ukiwa na uchungu umeumizwa, utaamua kwenye haki? Hamna. Hamna. Utaamua kwenye ule uchungu ulionao. Watu wa namna hiyo usisite kuchukua maombi hata ya siku 3 kukataa roho ya uchungu, maana ni roho. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa mfano, kuna watu wenye magonjwa sugu yasiyotibika. Wameenda hospitali, kila hospitali hayatibiki. Magonjwa kama ugonjwa wa moyo, pressure, kansa, kisukari, vidonda vya tumbo. Unaweza ukaona asili yake, walipita kwenye mambo magumu, wakawa na uchungu, hatimaye wakajikuta baada hapo tatizo likaanza kuingia. Unakumbuka tulisoma jana kitabu cha nini? Cha Yeremia sura ya 4. Hebu tusome hapo watu wa Mungu haraka haraka. Kitabu cha Yeremia, Agano la Kale, kitabu cha Yeremia. Asante kwa kunisikiliza. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19. Mistari miwili tu. Yeremia sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19 anasema, njia yako na matendo yako yamekupatia haya. Huu ndio uovu wako, maana ni uchungu. Kwa hiyo uchungu hakika umefikiria hata moyo wako. Uchungu natembeaga. Mtu mmoja aliambiwa na mitume, wasomaji wa Biblia mnakumbuka, wakati Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni wakabaki mitume, si ndio? Wakakutana na mchawi mmoja anaitwa nani? Simon mchawi. Baadaye akaamini habari njema zilizokuwa zinahubiriwa na mwinjilisti nani? Filipo. Tunaenda sawa? Na baada ya kuokoka wakaja mitume, wanakuja kuwauliza watu kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakapata mafundisho. Wakati wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanaona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Simon alikuwa hajakombolewa kutoka rohoni, bado alikuwa na bidhaa za shetani. Ndio maana Biblia inasema tunafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo Angalia, akamshika Petro akamwambia, mimi nitawapa pesa, mnipe na mimi kipawa hichi, ili nikimwekea mtu mkono ajazwe na nini? Na Roho Mtakatifu. Wakamwambia hivi, Petro anamwambia, na kuona huu katika kifungo cha uchungu. Uchungu ni roho ya shetani ambaye ikikaa ndani ya mtu, yule mtu hata kama yuko kanisani ni mchawi, maana ni mlango wa adui kuja ndani ya moyo wake. Mmenielewa kitu nimesema? Angalia hapa, anasema hivi, njia yako na matendo yako yamekupatia haya. Manake hayo ndiyo matokeo ya kile ambacho kimeingia ndani. Anasemaje? Huu ndio uovu wako. Upi? Kwa maana ni uchungu. Ilianza na nini? Chungu. Angalia uchungu unavyoendaga. Hakika umefikiria hata moyo wako. Kwa hiyo ni kitu kimesafiri, imekuja kufikiria nini? Moyo. Kimetagetiwa na shetani. Na watu wengi wa kanisa hawajui. Shetani akitaka kuliharibu kanisa atatafuta mtu hata kama ni mwaka, miaka miwili, ampate mtu mmoja mwaminifu ndani ya kanisa, amvuruge ufahamu, aingize uchungu. Ndipo shetani anapata sehemu ya madhabahu ya kufikia ili kulifikia kundi. Alafu anaanza kutengeneza matukio, iwe ni ya uongo, iwe ya kusingizia. Ukisingiziwa wewe binti ambao umejitunza, alafu nakuja kusingiziwa, ambia nikwambie nini? He, fulani ndio anatembea na fulani, fulani tumemkuta guest fulani hapa mjini. Alafu wewe ambao umefananishwa na mazingira hayo, na saa ingine ulipitia maeneo hayo, alafu huyo mtu akakuona akakuunganisha na mazingira hayo, watu wengi wataamini, hawataamini? Wataamini. Alafu wewe ambao watu wameamini jambo ambalo sio la kweli, ndani yako kunatokea nini? Utaumia sana. Usipoangalia unaweza kwenda kujinyonga. Kwa hiyo shetani anapata nafasi ya namna hiyo. Ameua makanisa namna hiyo. Ameua watu wazuri namna hiyo. Mungu atusaidie. Angalia mstari wa 19. Mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Naumwa katika moyo wa nini? Wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu nimesikia, nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Vita vya ulimwengu wa roho vinakuja kwenye moyo wa mtu. Ndio maana moyo ukipata uchungu, ndio njia ya shetani kuleta pressure, kuleta kisukari, kansa, ugonjwa wa moyo, madonda ya tumbo, kuparalyze na kadhalika, ambao watu watahangaika hospitali hakuna. Usipoangalia utafilisika. Chochote ulichokiwekeza, shetani anasema wewe hujajua njia zangu, mimi nimekaaga mbinguni. Taugusa mwili wako kama alivyogusa mwili wa Ayubu. Alafu kila kitu ulichowekeza miaka mingi kitaenda. Na kikienda, ukiangalia na umri umeenda, ukiangalia huna kazi, ukiangalia huna kile, huna kazi nzuri kama mwanzo, huna njia za kukimbia kama mwanzo, nini kinatokea kwenye moyo? Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana shetani akiingia. Ndio maana Yesu anasema nabisha kwenye mlango. Mlango upi? Wa moyo wako. Ukifungua nitaingia, nitakula na wewe. Kwa hiyo shetani naye huwa anabisha, na watu wengi hawajajua silaha anaitumia. Watu wengi ni wachawi bila kujijua ni wachawi. Hata akiona kitu cha mtu fulani, roho inauma. Kumbe ana roho ya shetani ya uchungu. Na akitamka hiyo kitu kinaharibika. Mungu atusaidie. Ndio maana nakwambia watu wa namna hii ambao wamepita pagumu, wamepatwa na magonjwa, ni vizuri ukaingia maombi ya siku 3 kukataa uchungu. Baada ya hapo hutajua ugonjwa unakimbia wapi, utaondoka wenyewe. Nimeshuhudia watu wengi namna hiyo na Mungu akawaponya. Mmenielewa? Wako wanafunzi wengi ambao walitakiwa kwenda vioni mwaka huu, na wengine wakapata uchungu kwa sababu hajui pesa atapata wapi. Wali apply vyuo, wali apply mikopo ambayo saa nyingine serikali inatoa. Walipoona kwa sababu ya uchungu, milango yao ikafungwa. Wakapata uchungu, milango ikafungwa. Lakini nataka niwaambie, Kama watoto wako wako hapa, mzazi yuko hapa na mtoto kijana yote yuko hapa anaenda chuo, maombi ya leo, mlango utafunguka, utapata mkopo, utakwenda chuo. Lakini usiweke uchungu. Wengine walikosa kazi kwa muda mrefu kwa sababu ya uchungu ulio ndani yao. Uchungu unaharibugi baraka za watu. Jana nilisemayo, sijui kama nasema na mtu. Uchungu unafanya nini ndugu zangu? Unaharibugi baraka. Tafuta baraka zozote, iwe za ndoa, baraka za mali, baraka za huduma, baraka za vipawa, baraka za uzao. Uchungu ukiwahi hapa unaharibu baraka. Soma kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 25. Twende haraka. Ayubu ngapi watu wa Mungu? 21. Twende haraka. Nyuma ya Zaburi hapo. Nyuma ya Zaburi. Asante Bwana. Ayubu 21 mstari wa 25. Ayubu 21 mstari wa 25. Nasema hivi: mwingine hufa katika uchungu wa roho. Umeona hapo eh? Mwingine hufa katika nini? Uchungu wa roho. Angalia mstari unaofuata. Asionje mema kamwe. Asionje mema kidogo kamwe, maana yake kabisa. Ninaomba hivi, duniani kuna watu wazuri na wabaya, wako majirani wazuri na wabaya, na sio kila mtu ndani ya kanisa ana roho kama ya kwako. Simwamini mtu 100%, mwamini mtu 90%, 85, 80, 75, 70, kwa sababu ni mwanadamu. Mwamini Mungu 100%, moyo wako hautapata shida. Maana ukimwamini mwanadamu 100%, mfano kama mimi ni mchungaji. Kuna bwana mmoja, nikupe mfano. Sisi wachungaji pia tuna mapito yetu. Wakati tunaanza kanisa, wachungaji wamepewa roho za watu, wanawapenda watu kutoka moyoni kabisa, na ndio tabia ya Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Mchungaji yeyote aliitwa mchungaji, we angalia na roho za watu, anawapenda, yuko tayari yeye alale njaa, lakini mshirika wake apate chochote. Yaani huyo ndio unajua ni mchungaji. Yuko tayari hata watu wakifika kwake watoe chakula chote wale, yabaki hata na njaa. Ni roho ya uchungaji. Na watu wengine wametumia nafasi hiyo kuwaharibu wachungaji. Na sisi tulipita mapito hayo. Kuna mtu mmoja miaka ya nyuma, Mungu akaniambia, unamwona huyu? Huyu ataenda kufanya kazi ngazi ya juu kule Ikulu Dar es Salaam. Nikamwambia Mungu, itakuwaje? Utamuinuaje? Alikuwa anafanya kazi ya misitu tu hapo Olmotonyi Arusha. Mungu ananiambia nitamuinua, atakwenda huko. Atakuwa anatunza miti sehemu hizo. Nikiwa kanisani nikamwambia Mungu anakwenda kukuinua, si ndio mama? Ataenda kukuinua. Nafikiri hata Ongwa anakumbuka kama Pastor Ongwa Longido. Kwa hiyo nikanena yale tu, tukamalizana. Akaja akapata mapito mapito, baadaye akapata barua kweli. Amependekezwa kwenda kutunza miti ya Ikulu Dar es Salaam. Watu wakashangaa imekuwaje? Sasa alipoenda mama alipata shida. Mama ananiambia baba, hawa watu umewalea mpaka sasa ndio wamefanikiwa wanaenda. Nikamwambia mama, watu wengine Mungu atasababisha sisi tutengenezwe moyo. Wengine watakaa na wewe miezi 5, miaka 6, wengine miaka 1, ili mradi tu mpaka ujue kwamba Mungu ana 100% na wanadamu wana 75, wana 80. Ikifika mahali hapo ndipo Mungu atakupa watu wa kutosha. Wengine hawajaelewa. Kwa sababu gani? Si kwa sababu yote, kwa sababu Mungu, mama alikuwa anasema tumewalea, tumehangaika, sasa wameenda jamani.
Ningetamani wawepo hata Mungu awainue hapa hapa. Si ni mawazo ya kawaida mazuri? Lakini utakuta Mungu anamuinua mtu kutoka hapo, baada ya kuona anafaa kwenye nafasi fulani, Mungu anamuondoa. Anahangaika na moyo wa mtumishi. 100% amtegemee nani na sio mtu. Ndipo Mungu mwenye watu anaendelea kumpa watu. Mmenielewa kitu nimesema? Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo wengine walikosa kazi kwa muda mrefu kwa sababu ya uchungu ulioko ndani yao. Uchungu unazuiaga baraka. Umeelewa hapo? Uchungu unazuia nini? Baraka. Ndio maana nasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Maana yake asione baraka. Sababu yake nini? Uchungu. Shetani kazi yake ni kuwa kuchinja na kufanyaje? Na kuharibu. Lakini Mungu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ukipata uchungu umekaribisha roho ya shetani bila wewe kujijua ndani yako, ambayo kazi yake haitakupa mafanikio, kazi yake ni kuja kukuadhibu, kukuzuia milango yako, kuzuia hatima yako. Uchungu unazuia mambo mengi kwenye maisha ya mtu, maisha ya familia, maisha ya ndoa. Uchungu. Angalia, Biblia pia imesema upande mmoja, sema kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa karama, kwa matendo ya miujiza. Kaeni na wake zenu kwa nini ndugu zangu? Kwa akili. Alafu mwisho anasema ili kuomba kwenu kusije kufanyaje? Kazuiliwa. Maana yake nini? Haimaanishi, upande mwingine anasema kama warithi pamoja na nyinyi katika Kristo. Maana Mungu ametuunganisha kama warithi kuzirisi baraka, si ndio? Anasema kaeni na wake zenu kwa akili, ili ninyi waume kuomba kwenu kusije kufanyaje? Maana yake nini? Maana yake hivi, usiwe na uchungu na mwenzako. Akipata uchungu au mama akapata uchungu, baraka zinakoma. Hata kama anaomba, Mungu asikilizi. Kizuizi. Sema amina. Wangapi wameelewa? Ngoja nimalizie kwa kusema neno hili. Kanisa na watu wote, ni vizuri kupendana. Jifunze kupendana. Jifunze kuombeana. Jifunze kutokumwazia mtu vibaya. Amen. Kujishusha. Usimshushe mtu kwa maneno mabaya, ni chukizo kwa Mungu. Usimkusudie mambo mtu mabaya, utaharibu mlango wako. Ndipo baraka zitakapokuwa nyingi. Biblia inasema kwenye Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema ni heri ndugu kukaa pamoja kwa moja, ni kama mafuta yashukayo ndevuni mwa nani? Mwa Haruni, zinazoshukia mpaka upindo wa nini? Wa vazi lake, vazi la Harmon, ndiko Bwana alikoagiza nini? Baraka. Kuna watu wanaweza kukaa pamoja, lakini ndani yao kila mtu anamsuta mwenzake. Na kuambia mtakaa hilo kanisa, mtakaa hiyo nyumba, hamtaona baraka. Mwisho mtakasema hali ngumu ya maisha, hali ngumu. Unajua hata serikali inasema hali hamna kazi ngumu, hata ukisoma hakuna kazi. Sawa, mimi nataka kuuliza serikali wache iseme hamna kazi, hali ni ngumu, ni sawa, kwa sababu wao wanaangalia mazingira ya nchi. Biblia unayosoma, Mungu alikuambia kuna hali ngumu? Yeye anasema anafanya njia mahali hakuna. Kwa nini usiweke tumaini 100% kwa Mungu afanyaye njia ili wanadamu wengine wajue yuko Mungu aishie mbinguni mwenye kuongoza maisha ya wanadamu? Haleluya. Haleluya. Nafikiri umeelewa. Nataka nimpishe Mungu tukaombe. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kunisikiliza. Yashike sana maneno haya.
Mungu, kesho ni siku ya mwisho, tajitahidi kuwahi. Kuna mambo ambayo Mungu aliniambia juu ya maadui waliopata nafasi. Kuna roho iliyomwagwa Singida tangu vizazi vilivyopita. Ndio maana asilimia kubwa watu waliona wanawake kama watoto tu wasio na haki fulani, na baba wengi wamekuwaga na uchungu na wake zao. Miaka ya nyuma afadhali sasa hivi, miaka ya nyuma watu walikuwa wanapigwa, wamama wanapigwa, wanakimbia kwao, wakienda naye wanakandamizwa na maneno, wanarudishwa. Roho za asili ambazo zimesababisha wamama nao wakapata uchungu, wanatoka nje ya ndoa. Nakuta mama ana mume wake, lakini nakuta anambia huyo naye ni mtu wa pembeni. Tabia hiyo, spirit. Makanisa yalipoinuliwa yalikufaje? Watumishi walioinuliwa walikufaje? Waliuawaje? Watu walioteuliwa na Mungu waliuawaje? Kwa chakula. Wakauawa maono yao waliopewa na Mungu, hawaoni tena. Usipoona katika roho, utakaa na mchawi atakuwa. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona tumaini la mwito wenu. Huwezi kuliongoza kanisa na kujua Mungu anavyotaka kama hujaona katika roho, kama hujapata uongozi katika roho. Tutajenga dini zetu ambazo hazitatusaidia. Ndio maana leo watu wanaposhindikana hata hospitalini na makanisani yameshindikana, wanabaki tu. Na tukisimama tunaongelea siasa kanisani. Mmesikia leo wametangaza leo mnajua ndugu hata Biblia imesema ni hadithi tu, hakuna neno kutoka kwa Mungu. Watu wengi wameuawa macho yao. Ngoja nikwambie, washirika wanapokuja kanisani, mchungaji ni mtengwa wa Mungu. Washirika wanapokuja bado wamefungwa kama mshirika aliyekuwa anaitwa Simon, lakini nyuma alitumikishwa na uchawi, lakini akaukataa uchawi. Sasa anamtaka Mungu, si ndio pastor? Hakuwa anamtaka Mungu, basi anakuja kanisani, Mungu anamwokoa. Anapookoka mchungaji nao anakaribia kila wakati, unapewa chai na yeye na chakula. Anga lake bado halina ulinzi wa kutosha. Adui atapitia hilo anga, atakuja, chochote anachoshika kwenye mikono, zile roho zinaingia. Ukila vitu vya kufisha macho yako, haufi kibinadamu, unakufa vitu vya ulimwengu wako wa roho uliopewa na Mungu. Vision yako inakufa, ndoto zako zinakufa, hauoni tena. Wachawi watakuja kukaa kanisani. Inaumiza sana. Kesho nitakapoomba, watumishi wengi na makanisa, Mungu atarudisha macho ya rohoni. Yesu anaposema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Tufanye nini? Mbona Biblia tunayo? Tunaweza tukahubiri nafanye. Anasema lakini pasipo mimi ninyi. Kiongozi wa kanisa ni Yesu Kristo. Naye amemwachilia Roho wake Mtakatifu awe ndani yetu, aliongoze kanisa. Shetani ameua macho ya rohoni. Kuna vijana wengi wanalia, wanaomba Mungu tufanye nini? Nataka niwaambie Mungu amesikia maombi yenu. Mungu anaenda kufanya njia kwa vijana.
Na wale ambao wanafanya kazi za watu, jitahidi sana. Watu wengi wamefanya kazi wameuawa kiroho huko. Jitahidi sana kumlilia Mungu, atawapa ufahamu wa kufanya kazi zenu ambazo zitawaingizia kipato. Wengi wanamkumbuka Isaka. Isaka njaa iliingia. Leo tungesema hali ngumu imeingia. Akaenda kuomba kibali kwa mfalme ili aende Misri, maana kulikuwa ndio huko wanafanyaga kilimo cha irrigation, kumwagilia. Kwa hiyo chakula kipo. Na maji yao wanachukua mto Victoria, wanapitia pale Jinja. Niliwahi kuona hapo Jinja, wamepasua hapo, naenda mpaka Misri. Isaka akaomba kibali, wasomaji wa Biblia anajua. Akapata, leo ungesema amepata na visa, kibali cha kutoka nje ya nchi. Anajiandaa kutoka usiku wa manane, Mungu anamtokea. Anamwambia usiende Misri, kaa katika nchi, lima. Mungu ataingilia vijana. Muombeni Mungu, atawapa ufahamu wa kufanya kazi ambazo atawaongoza kuzifanya, zitaleta kipato kwenye biashara zenu, kwenye shughuli zenu, kwenye maisha yenu, nanyi mtaendelea kugrow, mtainuka na Mungu atatukuzwa. Naweza kusema nawe mama? Mungu anakupenda. Umegundua kitu cha kiroho ndani yako. Ndio maana kila mahali na kila wakati, hata unaposimama kwa ajili ya huduma huko mliko, unaona kuna neema, unapata mafuta mapya.
Amina.
Na ndicho hicho kitu kinakufanya kila wakati unajaribu kufuatilia.
Amina.
Mungu ananiambia nikwambie, siwe unaenda nyumba za watu kwa ajili ya kula, naenda kwa ajili ya huduma na mambo mengine.
Amina.
Lakini kama Mungu hajakuruhusu kula, usile.
Amina.
Maana adui ameona kitu ambacho Mungu ameshaweka ndani yako.
Amina.
Watataka kukua kibinadamu. Lakini utakaa miaka mitimilifu, utakaa miaka ya amani.
Amina.
Mungu atakutumia sana.
Amina.
Na utakuwa baraka na majibu ya watu wengi.
Amina.
Kila mahali utakaposimama kwa uaminifu sawa sawa na uongozi wa kanisa lenu unavyowekwa.
Amina.
Utakuwa baraka sana.
Amina.
Baba, ninatamka miaka mitimilifu, miaka ya kuishi amani, miaka ya kuhuishwa, miaka ya kutumiwa na wewe, kwa sababu ni chombo chako kilichokubali. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namwombea kibali mbele zako na mbele za wakuu wake. Neema yako ikajifunue kwa utukufu wako. Ninambariki katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe mami. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Mungu ananisemesha juu yako. Mungu anakupenda. Mlishikamana na mke wako namna hii.
Amen.
Kwa kuifanya kazi ya Mungu. Nanielewa kitu nasema? Mama alikuwa anafanya kazi.
Ndio.
Na kwa kufanya kazi kwake mlishirikiana, mkawa unaifanya kazi ya Mungu pasipo ugumu sana.
Ndio.
Kwa sababu alijitoa mali zake.
Ndio.
Ama kile ambacho ni haki yake kwa kazi aliyokuwa anafanya, kwa kuwa mmeaminiana na ni watumishi wa Mungu, akawekeza. Kwa hiyo ule ugumu ambao ungepita haukuweza kupita.
Amen.
Na mkashikamana.
Wachawi wakachukia. Wakasema huyu ndio amesababisha tusiweze kumshika huyu mtumishi. Kwa hiyo yeye ndio kwa namna moja nyingine hakuangalia ubinafsi wake, hakuangalia kama wamama kujilipigizia vitu vyao, aliangalia kazi ya Mungu na mume wake. Jambo hilo wachawi wakachukia. Kwa hiyo wakanena, wakampiga kwa hali alionayo.
Ndio.
Naelewa? Lakini Mungu anaambia wewe ni mwaminifu sana. Na lengo la kumpiga ni ili maendeleo yasiwepo tena ni maisha yenu.
Ndio.
Lakini Mungu ananihakikishia, ananiambia wewe ni mwaminifu na Mungu anakupenda, umempendeza yeye wakati wote.
Amen.
Na ananiambia atampigania mke wako.
Amen.
Atarudi kuwa salama.
Amen.
Mungu uliye mkuu sana, wewe una nguvu zaidi ya uchawi, zaidi ya uganga, na ufalme wako hauwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Kuanzia sasa, pigana vita, haribu ufalme wa kichawi waliojiapisha kwa magonjwa ya kumtesa, yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kuparalyze kimya, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia nguvu mpya ya uzima, uzima wa Kristo Yesu ingie ndani yako kutoka leo. Bwana anakufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati na meinua mikono yako, nataka kwa kinywa chako. Biblia inasema kwa kinywa mtu huamini hata kupata wokovu. Si huu wa kusamehewa dhambi, lakini wokovu ni kupatiwa haki. Haki ile ambayo ulihitaji muda mrefu. Haki ya majibu yako yanatoka kwa Mungu. Na naomba wale wote ambao walipitishwa mambo magumu wakawa na uchungu na hawajui wafanye nini, utakataa huo uchungu na kumwambia Mungu shuka. Ninaona wakati tunaabudu nguvu za Mungu zinaanza kushuka, lengo lake kuwasaidia watu. Lengo lake, kuna vitu vinazuiaga kama beria. Mojawapo nimeusema leo ni uchungu. Wewe ni mtu mzuri, lakini kwa sababu ulitendewa. Na watu wengine wanasema kwa nini hawa wanaotutendea mabaya wao Mungu asikutane nao? Tofauti ya Mungu, hawezi kushughulikia maadui zako wakati wewe umewabeba moyoni. Ukiwasamehe na kuwaachilia ndipo utajua sawa usiojua ndio maadui wako wanapigwa. Maana ili ijulikane walishindana na Mungu aliye ndani yako. Lakini wewe ukiwaweka unawaombea mabaya, hawafi, wanastawi kwa sababu una bidhaa zao ndani yako. Kataa uchungu. Na ukapokataa uchungu kwa dakika chache, na yale yote ambayo umepitishwa, tangaza msamaha. Mwambie Mungu, na wasamehe maadui zangu wote ninayewajua na nisiowajua. Baada ya hapo utaona nguvu ya Mungu inashuka. Nguvu ya Mungu inashuka. Naona watu ambao waliandaliwa kwa maombi, nguvu ya Mungu inaenda kushuka juu yao. Kuna watu ambao walipewa vipawa vya kuimba, nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda kushuka ndani yao. Lakini anza kukataa uchungu kwanza. Omba. Ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako Mungu watakaposikia na kujinyenyekesha mbele za uso wako, umesema utasikia maombi yao. Baba, kila mtu aliyeumizwa moyo, kila mtu aliyepitishwa mahali pabaya, nakataa uchungu kwao, nakataa uchungu kwenye maisha yao, nakataa uchungu ndani yao. Wafungue Bwana, ondoa mlango huo, ondoa roho hiyo iliyotawala muda mrefu. Roboriana mandabasha rotoriata masandarabolo. Kataa uchungu, mwambie Mungu, ni kweli waliniumiza nikawa na uchungu, nakataa leo mbele zako Mungu, niondolee uchungu. Uchungu wa kufiwa, uchungu wa kukataliwa, uchungu wa kunyimwa haki yako. Kataa uchungu, kataa uchungu ulioumizwa.
Wale waliokuumiza wasamehe. Mwambie Mungu, niondolee hali ya kukumbuka, niwaondoe kwenye moyo wangu. Niondolee Bwana, kama vile ulivyoondoa jiwe lilivyokaa kwenye kaburi la Yesu Kristo ili asifufuke. Wewe ndio aliyoliondoa Bwana. Ondoa kila uzito ndani yangu, ondoa wote walioniumiza, ondoa wote walioniharibia njia zangu, waondoe Bwana. Watangazie msamaha. Na wengine kama uwezi wataje kwa majina yao, waambie fulani na fulani na wasamehe Bwana, maana ndio walioumiza moyo wangu, maana walinipitisha kwenye mambo magumu. Wataje mbele za Mungu wako, Mungu awaondoe. Moyo wako umkaribishe Yesu, moyo wako umkaribishe Kristo, moyo wako Roho Mtakatifu atawale. Wasamehe watu ambao unawajua. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu usiache hata kuwataja. Usiogope, mwambie hata fulani, Mungu unajua tulipopishana naye, lakini kwa sababu ya neno lako namsamehe, namuondoa moyoni mwangu. Wewe tawala kwenye moyo wangu Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Omba, usinyamaze, mwana mama na vijana na wababa na watumishi. Wewe inua mikono yako juu tu. Mungu anajua kila haja ya moyo wako. Unapoinua mikono hivi ni ishara ya kusarenda, ni ishara ya kujisalimisha kwa Mungu, ni ishara ya kumwambia Mungu, mimi siwezi bila wewe. Nisikilize, kuna watu wengi ambao walikuwa na vipawa, vipawa ambavyo Roho Mtakatifu aliviachilia ndani yao. Wengine ninaona vipawa, wengine wanaita talanta. Walikuwa waombaji, na walipokuwa naomba, Mungu anapompa mtu talanta ama kipawa cha kuomba, anampa na macho ya kuona, anampa na macho ya kuona. Unaomba kitu na target, unakiona. Kama ni mlima, Mungu anaambia ondoa mlima huu. Kama ni tatizo liko kwa mtu, Mungu anaambia pambana. Lakini waombaji hao wanapewa siri ama wanapewa mipaka. Wengi wao wanaambia usiende kumwambia, wewe omba tu. Baada ya muda unakuja kusema, mtu lazima, hakika nimemwona Mungu. Mungu anakupa wewe thawabu uliokuwa umesimama. Wale ni ma intercessors, ma intercessor, waombaji. Nataka niseme wakati umeinua mikono hii, ninaona nguvu ya Mungu inarudi ndani yako. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu kwa wale waliokuwa waombaji, wale waliokuwa waombaji. Na kuna watu wengine walikuwa wainjilisti. Wainjilisti sio lazima mpaka amepakwa mafuta na watumishi wa Mungu na makuhani. Wacha hao ambao wanatengwa, lakini Mungu aliachilia roho ya uinjilisti. Yaani ukikaa na mtu lazima unamwambia habari za Mungu, unamwambia na ushuhuda, unamwambia hivi, hiyo kitu liliuawa, ulikatishwa tamaa, ulivunjwa moyo. Wakati ambapo naendelea kuomba, ninaona roho ile ya uinjilisti ya Roho Mtakatifu anairudisha ndani yako, ambao watu wao wanapofanya vizuri, sio kitu wanajifanya, ni kitu kinasukuma ndani. Unaona maneno yenyewe yanakuja. Ukikaa na ndugu yako chuoni, ukikaa mahali, ukikaa kazini, unaona hiyo kitu inakuja. Ulikuwa na hicho kitu, na kadri unavyofanya hivi unasikia amani nyingi, unasikia mene mene peace. Unapoona namna hiyo, unaona Mungu ndio anakufungulia njia, maana kila mtu atalipwa, kila mtu atalipwa kwa sawa na ijara yake. Naomba sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyejaa utukufu na heshima, wewe uliye Mungu peke yako, wewe utendaye mambo makuu, wale wote ambao walizuiliwa vipawa vyao, walizuiliwa maombi yao, uliwapa macho ya rohoni wale maintercessors, wale ambao ni waombaji, wale ambao walikuwa wanaona mbali, wakiwa wanaomba wanaona mbali, wakiwa wanashambulia maadui kwa jina la Yesu wanaona mbali, na mpaka ile vita vinaondoka. Bwana asante, maana unarudisha hiyo nguvu, unarudisha nguvu kwa waombaji. Pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kipawa. Wengine walikuwa waimbaji, wakiimba.
Wanaimba na Roho Mtakatifu, wanaimba na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka ndani yao. Nasema hiyo nguvu ya uimbaji, unaimba nyimbo ambazo unapewa na Roho Mtakatifu, unapewa na Roho Mtakatifu. Ninaona hiyo nguvu inashuka juu yako. Karabosha, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kipawa, wala adui hatazuia tena, wala adui hatazuia, wala adui hatazuia. Paka kule nje, paka kule nje kwenye hema, paka kule nje kwenye hema. Kuna watu walizuiliwa, wananiambia hawatazuiliwa tena. Kuna vitu ambavyo Mungu anavileta kwako ambavyo baada ya hapo utaona majibu mengi, wala hutajitabisha, utajua hii imekuwaje, kwa sababu Mungu amekurudisha kwenye nafasi. Kuna watu walikaukiwa ndani yao, naona Roho Mtakatifu anashuka, unaanza kujazwa upya, unajazwa na nguvu mpya, unajazwa na nguvu mpya, unajazwa na Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea vipawa na karama. Bwana anaajilia kanisa lake. Wewe ni kanisa lake Kristo. Bwana anaajilia kanisa lake. Omba. Kila mtu aliyeharibiwa kibali chake, kila mtu aliyeharibiwa njia zake, kila mtu aliyeharibiwa njia zake, Bwana anarudisha hizo njia. Bwana anarudisha hicho kibali. Bwana anarudisha hiyo heshima. Bwana anarudisha hiyo ndoa. Hiyo ndoa. Nasema hiyo ndoa. Nasema hiyo ndoa. Nasema hiyo ndoa. Bwana anarudisha hao watoto. Bwana anakusanya tena hao vijana wako, hao watoto wako. Bwana anaambia hawataenda utumwani tena, hawataenda utumwani tena, hawatatumikishwa tena. Bwana anaenda kuwarudisha. Anga limefunguka, anga lako limefunguka, lililofungwa na wachawi, lililofungwa kwa maskini, lililofungwa kwa mauti, anga limefunguka. Anga la masomo, anga la kwenda chuo, anga la baraka, anga limefunguka. Kanda raba dabasaya, kanda raba shiko, kanda raba. Kuna watu walifungiwa Singida kwa sababu asili yao ni ya Singida, wakazuiliwa na miungu na mizimu na wachawi. Anga limefunguka, anga limefunguliwa. Kanda ria mando sanda. Jesus. Kila mtu kuna kitu kinatokea. Mimi napokuona wewe naona anga la nyumbani kwako. Ninaona anga la nyumbani kwako. Ninaona anga la nyumba yako. Ninaona limefunguka, alafu nasikia naambiwa waambie nimelifungua anga lao. Lilikuwa limekandamizwa na maadui, limekandamizwa na umaskini. Walisema hutafika popote, wala hataona njia, wala kanisa halitaenda. Bwana anaambia nimefungua hilo anga. Jesus. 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 Uonevu unaondolewa kwako. Uonevu unaondolewa. Unyonge unaondolewa. Unyonge unaondolewa. Heshima inarejeshwa. Heshima inarejeshwa. Kuna kitu Mungu ananiambia hapa. Kuna watu kwenye ulimwengu wao waliowekewa mauti. Alafu ninapita, ninaona ananiambia tangaza.
Angalau nimefunguliwa. Alafu ninakwenda naona vijiji, naona miji, naona mitaa, maanga, naona malaika wanapishana wa vita. Alafu ninaona anga la mtu mmoja. Yule ametolewa kama kafara. Alafu yuko hapo. Ninaona yuko kwenye maji. Alafu wanasema hii ni maiti. Hii ni maiti. Unasikia hiyo kitu? Alafu Bwana ananiambia wamemweka kama mauti. Alafu Mungu ananiambia waambie waondoke, waondoe hiyo mauti. Waondoe hiyo mauti. Nasema wewe uliotagetiwa kafara ya mauti, maadamu umekanyaga mahali hapa, kafara ya mauti inavunjika. Nasema kafara ya mauti inavunjika. Kafara ya mauti. Kafara ya mauti iliyotegeshewa kuzimu, ondoka kwenye ila boma, ondoka kwenye hiyo huduma, ondoka kwa watumishi. Come out. Yesu ni mtetezi wa haki. Ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Yeye ni mtetezi. Naona vita vinapiganwa, mauti ile inaondoka. Mungu anaambia hayo majini yaliyotafutwa kuzimu na mawakala, walitoa pesa nyingi ili nyie muangamie, walilipa gharama kubwa kuzimu na wachawi wao. Bwana anaambia hiyo mauti inaondoka, inarudi kwao, inarudi kwa waganga na wachawi, inarudi kwa majini. Jesus. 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 Neno la Bwana linasema mimi nitatenda kazi, naye ni nani atakayeweza kuzuia? Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Hata kama walikuweka mwisho, Mungu anageuza, unakwenda kuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Pa Yesu makofi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na waamuru wote wafunguliwe na muwe huru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nuka mko huru. Nuka mko huru. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, wana wa Mungu aliye hai. Kama ni mgonjwa kwenye mwili wako, viungo vyako, jinsi ulivyosimama unaweza ukashika. Kama huwezi kusimama kwa muda, unaweza ukakaa kwenye kiti ukashika mahali ambapo panakuuma. Na mimi nataka niombe. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Yeye hulituma neno lake kuponya. Baba Mungu mtakatifu, katika jina halisi la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, asante kwa neno lako unalolituma sasa kwa ajili ya kuponya wale walio na mateso kwenye viungo vyao, walio na mateso kwenye roho zao, mateso ya kisukari, mateso ya presha, mateso ya vidonda vya tumbo, mateso ya vizazi, mateso ondoka. Nakataa roho ya mateso. Mungu hakuachilia mateso kwa wanadamu. Ondoka roho ya mateso, mateso ya kifafa, mateso ya presha, Mateso ya kuparalyze, mateso ondoka, uliofunga mtu huyu mgongo wake, uliofunga macho yake, uliofunga masikio yake, ng'oka, achilia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua kutoka sasa na kukutenganisha na mateso ya kuvunjika viungo vyako. Kwa jina la Yesu viungo viungike. Kwa jina la Yesu moyo wako kae sawa. Kwa jina la Yesu Kristo ini lako lisivimbe tena. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo natamka uzima, natamka kuachiliwa, natamka uhuru wa Roho Mtakatifu, na kila mateso ya kisukari na pressure ng'oka kwenye mwili huu. Kisukari cha miaka mingi, cha muda mrefu, ng'oka kwa jina la Yesu. Natamka macho yako yaone waziwazi na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua fizi zako, nafungua fizi za meno yako na mighty name of Jesus Christ. Naachilia nguvu ya ulinzi na uzima katika jina la Yesu na kuweka huru, na mateso haya yasirudi tena katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja na aseme amina. Wewe mama mchungaji, mama Eliza kuja. Wewe nilikwambia jana, niliona umenenewa maneno ya laana. Niliona maneno ulinenewa na laana. Wakasema mwanzo walikuwa wanasema maneno yako hayana baraka, umeumiza watu wengi, wakanena laana. Kuna watu walikulaani. Unanielewa kitu nasema? Ingia toba kwa kulia sana ndani ya Mungu.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Maana hiyo laana walio, kwa sababu na wewe, kwa sababu ulikuwa na udhaifu huo, unajikuta ikafunga njia zako.
Ni kweli.
Kwa nakuomba sana usiwe na uchungu. Samehe kila kitu, hata wale waliowaumiza. Mwambie Mungu, nilifanya hivyo kwa sababu sikujua.
Amen.
Shuka chini, utaona Mungu ataanza kukupa direction.
Amen.
Na hata akikupa, moyo wako shuke sana.
Amen.
Maana yako mapenzi mema kwa ajili yako utakapokubali. Mungu ananiambia kwamba adui huwa anakosesha watu. Adui huwa anakosesha watu. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake mtu anaangamia. Lakini Mungu ananiambia umerudi kwa kasi, ukilia na kulia na kujuta. Bwana ananiambia kwa sababu umelia na kulia na kujuta, wewe asili yako ni ya huku. Kwa hiyo mizimu ya upande wa kwenu ikapata nafasi, wakakufunga. Wakasema alijifanya kwamba na msimamo, hataki mambo yetu, hataki asili zetu, wakakufunga. Lakini Mungu ananiambia kwa kuwa umekuja kwenye mkoa, ndio anataka kukufungua, kwa kuwa umelia sana mbele zake, na anakwenda kukufungua. Piga magoti, na anaenda kurudisha kipawa cha ualimu ndani yako, kipawa cha unabii ndani yako. Piga magoti. Na wale watu waliokuwa waombaji, kuna kitu kimeshuka kwako. Utaanza kuona unaomba na kuona vitu. Unaomba, hutaomba tu kwa nguvu ya chakula, utakuwa unaomba lakini unaona mwelekeo fulani. Jue Mungu anarudisha macho ya rohoni kukuongoza kwa ajili ya kanisa. Na utaona tu nitakapoomba huyu mama dakika chache, utaona anaanza kutoa unabii. Kwa nini? Roho anarudi wa unabii ndani yake. Na atakapokuwa anasimama atakuwa anafundisha, lakini kwa unyenyekevu mkubwa. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni nguvu idhihirishayo. Ulipomfuata Gideon, ulimwambia kwa sauti yako, ee mtu upendwaye, enenda na nguvu hizi kaokoe Waisraeli. Nami naomba Roho Mtakatifu uliokuwa ndani yake ukitenda kazi na kufunua yale ambayo Mungu tukufu kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya kazi yako, na mrudishe Roho Mtakatifu ndani yake. Mrudishe Roho Mtakatifu Mungu ndani yake. Mrudishe roho wa ufahamu, roho wa maarifa, roho wa unabii. Pokea unabii kutoka leo. Pokea.
Unabii kutoka leo, na Roho Mtakatifu nena ndani yake kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu niliyeshuka, mimi ni Mungu nisimamaye katikati ya wanadamu, nitoe rehema na neema. Neema yangu imeshuka, neema yangu imeshuka juu yake, asema Bwana. Rekatara rekatiribasika robo sikiria rekata rekatipasaka rekatiapasika, naachilia milango mbele yake, asema Bwana. Mtaona na kunishangaa, mimi ni Mungu, nitatetemesha mataifa kwa ajili ya utukufu wa jina langu. Mimi ni Mungu wa kuheshimiwa, sema Bwana. Rika pasaka kanda ribashi karibosaya, nipo niliyekuwepo tangu mwanzo na hata milele. Sarika paseke. Msiogope wanangu, mimi ni Mungu. Kila aliyeshindwa anaenda kuinuliwa. Mimi ni Mungu ninasimama na madhabahu yangu. Mimi ni Mungu ninaenda kuinua wanyonge. Nimesikia kilio chao waliolia sana kimefika mbele zangu. Mimi ni Mungu wa kuinuliwa. Sirikapaseka shika rikantaramasiki posheta ripisika risata rika papa risata pashika.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Mpe Yesu makofi. Shadrach uko. Kwa kuwa umekubali kumtumikia Mungu kwa moyo na kwa kujitoa, Mungu anaambia nakutenganisha na uhalali wa laana ya wazazi wako.
Ndio. Asante.
Kuna laana ilikuwa inakufuatilia wazazi, na hiyo laana inapokufuatilia ndipo na ile mizimu inapata nguvu ya kuja kukufunga. Lakini kutoka sasa, kwa sababu umejitolea, na kuna watu ambao wamejitoa kwa moyo, kwa gharama, si kwa sababu wana fedha nyingi, lakini wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao, wakajitoa kwa nguvu kwa kazi hii. Mungu ananiambia anapomfungua mtoto huyu, kijana huyu, ndipo na wewe unafunguliwa na kutengwa na kila ufalme ambao ulikuwa una halali juu yenu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Jesus. Yuko wapi binti yangu anaitwa Naomi? Karababashika. Kandarababashi. Awaye yote aliyokataliwa na mzazi au alitamkiwa maneno magumu ama vyovyote tu bila ya kujijua, Mungu anakutenganisha na hiyo nguvu. Ile nguvu iliyokuwa inakuzuia inaondoka. Kuja. Baba Mungu mtakatifu, kila ufalme wa kichawi ulioinuka juu ya uzao wangu kama sehemu ya malipizi, kutoka sasa ninautakasa uzao wangu. Malipizi ya kichawi yasisimame juu yako, wala kuzuia njia zako, wala uzao wako, wala moyo wako. Kutoka sasa na kutamkia baraka in the mighty name of Jesus Christ. Jesus. Mpe Yesu makofi. Hakuna atakayezuia anga lako kuanzia leo, wala ardhi yako, wala biashara yako, wala utumishi wako.
Nitamtukuza Mesia kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba, nitaimba, nitaimba
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye
ameniona, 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 ameniona leo, ameniona, ameniona, ameniona Yesu, ameniona, amenipenda, amenipenda, ameniona, ameniona. Piga vigelegele kwa